Huyu mwingine aliuliza akasema, naitwa Ray kutokea Ngusero. Je, mababu zetu kabla ya utumwa kuja walikuwa wanamuomba na kumwabudu nani? Na usahihi wa maombi hayo ulikuwa sawa au la? Kabla, anasema mababu zetu hao kabla ya utumwa kuja walikuwa wanamuomba nani na kumwabudu nani? Na usahihi wa maombi hayo ulikuwa ni sawa au la?
Sawa sawa. Amesema kabla ya utumwa kwa mababu zetu, kwa sababu mara nyingi watu wanajua namna ambavyo ukoloni ulivyotuvuruga. Kumbuka wakati wakoloni wanataka kuja Afrika walikuja kwa awamu tofauti tofauti na makundi tofauti tofauti.
Ndio.
Mathalan, kundi la kwanza lilikuwa ni la wapelelezi wale, umeona explorers wale walikuja wakapeleleza.
Ndio. Ndio.
Walipoipeleleza Afrika wakajua Afrika utajiri wake na mambo kadha wa kadha, wakaenda wakarudisha kundi la pili la wafanyabiashara. Wafanyabiashara walikuja na wafanyabiashara na wao walikutana na upinzani sana huko Afrika na viongozi ambao wamesimama kweli kweli. Basi hapa sasa ndipo wakatuletea kundi la tatu la wamishonari. Wamishonari wakaja, wamekuja na Biblia. Tunamaanisha nini kusema hivi kwamba walitangulia kuja wapelelezi kuipeleleza Afrika? Kwa sababu hivi ndivyo tunapojua kuwa kwanza kundi hili la wafanyabiashara lilipokuja, maana lilikuwa la pili, ambao walikutana na upinzani mkali sana huko Afrika, na baadaye wakaleta wamishonari to soften Africans hearts, kulainisha mioyo ya Waafrika, na hawa wamishonari wakafaulu kabisa. Na hapo ndipo ambapo sasa Afrika ilianza kupotea. Afrika ikaanza kupoteza ule uimara wake. Afrika ikapoteza teknolojia yake. Afrika ikapoteza nguvu yake iliyokuwa nayo. Afrika ikapoteza ustaarabu wake, kwa sababu Afrika ndio inajulikana kama mother of civilization. Maana mama wa ustaarabu ulimwenguni huyu Afrika, kwa sababu kabla Ulaya huko hawajawa na haya majengo tunayoyaona, hawajawa na ustaarabu.
Ndio.
Afrika ilikuwa imestaarabika sana. Wakati huo wazungu wanaishi kwenye mapango. Afrika tuna miji zaidi ya 200, miji ambayo ilikuwa. Sasa historia, kumbuka black history huwa inafutwa mara nyingi, huwa wanaiondoa kwa sababu wakiweka itakuwa inamtukuza mtu mweusi. Ndio maana nilimpa mtu mmoja homework, alishangaa sana. Ambia historia yetu tunayojifunza huku mashuleni Afrika inaanzia karne ya 15. Hebu nenda sasa jiulize, nyuma ya karne ya 15 Afrika walikuwa wanafanya nini? Yani hawawezi wakakwambia kule, hawawezi wakatuletea elimu kwa sababu huku itaanza kuwashusha wao wanaoleta hiyo mitaala ya elimu, kuna watu tuandikia, kwa sababu itawashusha nyuma ya karne ya 15.
Walikuwa chimpanzee.
Maana tunaona tu vitabu vyote vinaeleza karne ya 15 hiyo wamekuja wakoloni wakaanza kuchukua watumwa. Na by the way hawakuchukua watumwa Afrika, no, walichukua watu ambao ni watu very skilled, ni skilled people Africa. Hawakuchukua watumwa, uchukue mtumwa upeleke wapi? Walichukua watu waliostaarabika wenye ujuzi. Ndio maana unaona Ulaya, Marekani zote zimejengwa na watu weusi, ila hilo hawatakuambia. Kwa hiyo imekuwa kwa namna hiyo, black history inakuwa inafutwa. Na mfano nikupe mfano mmoja, maana mtu mwingine ukiongea hivi anaweza akasema labda unatudanganya.
Ndio.
Mfano nikupe mfano mmoja, wakumbuka mtu wa Mungu TB Joshua pale Nigeria amefanya kazi ya Mungu kubwa sana, na kazi zake zote zinapostiwa kwenye akaunti yake ya YouTube. Na ile akaunti ya YouTube utaona vitu vikubwa vyote alivyovifanya, namna anavyowafungua watu, mafundisho yake, anavyosaidia watu yani hivi pesa kabisa, kuwapa pesa, maana naye alikuwa anasaidia watu lakini sio kwa kiwango hiki.
Yeah. Yes. Chakula malori kwa malori.
Yes, chakula malori kwa malori. Alafu mwisho wa siku ile akaunti ikapigwa chini, manake imefutwa. Imagine akaunti ya YouTube ambayo ina more than 5 million subscribers na viewers ni more than 1 billion viewers, imekuwa suspended na YouTube, wameipiga chini. Manake kazi za yule mtu wa Mungu zimefutwa, haziko tena, zimefungwa, hazipo, yani ilikuwa imekuwa suspended, yani imeondolewa kabisa.
Zimefungwa. Alafu wakaleta ya kwao.
Yes.
Umeelewa? Haya, huyu mtu amekufa baada ya miaka 3, wakaja sasa na ushahidi kuonyesha TB Joshua he was not a servant of God. Alikuwa ni criminal. Umeona? Alikuwa ni jambazi anayewatendea wanawake vibaya, anaye ulawiti na watu pale wakawaleta mashahidi pale. Sasa imagine kizazi cha tatu na cha nne kitakachokuja baada yetu sisi, wakianza kutafuta habari za TB Joshua hawatakutana na TB Joshua nabii wa Mungu, watakutana na TB Joshua jambazi.
Criminal.
Si umeelewa hicho kitu?
Yeah.
Kwa ndio the way ambavyo black history imekuwa ikifutwa. Kwa mtu mwingine tukiongea hivi sasa, nyinyi mnaongea hapana, lakini historia ya mtu mweusi imekuwa ikifutwa kwa namna hiyo. Sasa tukumbuke kumekuwa hapo na mambo mengi kuwa hizi dini zililetwa na wakoloni. Hapo ndipo sasa swali limeibuka hapo, na ndugu yetu anapouliza kabla ya ukoloni wazee wetu walikuwa wanaabudu Mungu yupi na walikuwa wanaomba maombi yapi, na je yalikuwa na usahihi? Hapo ndipo swali lilipoibukia. Kabla sijaenda sana mbali sana katika kupanua majibu ya swali hili hapa, nataka nimwambie ndugu yetu aliyeuliza swali hili kwamba wale ambao walikuwa hawamjui Mungu kabla ya ukoloni walikuwa na mifumo yao ya ibada waliokuwa wanaiamini, na hizi ibada zilikuwa zinajumuisha kuabudu milima, kuabudu wafu, yani mizimu, kuabudu kwenye miti mikubwa na mambo kadhaa.
Ndio.
Hizi ibada hazikuwa sahihi, ingawa zilikuwa na matokeo fulani, kama vile watu kufanya matambiko kwa ajili ya mvua, na unaona kweli mvua inanyesha. Umeona? Sasa tukumbuke maandiko yanasema uwanyeshea mvua wote wema na wabaya. Maana yake na wenyewe hao waliokuwa wanafanya ibada hizi isivyo sahihi, na wao walikuwa miongoni mwa ile andiko linavyosema uonyeshea mvua wema na wabaya, ambao walikuwa hawamjui Mungu wanaabudu miungu.
Ndio. Ndio.
Na ukumbuke Mungu ameweka majira na nyakati. Kuna nyakati za jua kuwaka na nyakati za mvua kunyesha. So hawa unaona kama kipindi ni cha mvua kunyesha na ile mvua haijanyesha, ndipo ilikuwa inabidi waingie kwenye matambiko na kafara kwa ajili ya kuomba mizimu. Lakini kumbuka ikinyesha, kwa tunaosoma maandiko tunajua ni lile limetimia, uonyeshea mvua wote wema na wabaya. Sasa swali, kwa nini walikuwa hawaombi mvua wakati ambao sio wa mvua? Maana yake mvua ikichelewa wanaenda kuomba. Umeona kwenye ile nini mambo yao. Sasa labda tusome mstari mmoja hapa tuangalie tujue kitu kinachoongelewa hapa.
Yeah. Ndio. Sawa.
Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 30. Matendo ya Mitume 17:30.
Sawa. 17:30 nasema hivi.
30.
Basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu.
Ndio. Watu wote zamani zile za ujinga.
Yes.
Mungu anajifanya kama haoni hivi.
Kama haoni.
Unaona, anajifanya hazioni.
Ndio.
Ombeni mizimu, nendeni mkaabudu kwenye mamiti makubwa, nendeni mkaabudu kwenye milima, nendeni wekeni miungu. Zamani zile Mungu alijifanya hazioni, bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu.
Hazioni.
Kwa mujibu wa andiko hilo hapo, kumbe ni zama ambazo Mungu wa mbinguni alijifanya hazioni, amewaacha watu waabudu wanavyojua wenyewe.
Ndio.
Lakini kwa sasa baada ya kumtuma mwanaye mpendwa Yesu Kristo, sasa anaona na anawaita watu wote kutubu na kufikiria toba. So maombi ya wale wazee yanaonekana yalikuwa sawa kwa sababu Mungu alijifanya zamani hizo haoni, kwa sababu ameuliza swali akasema, je, maombi yale waliokuwa wanayaomba yalikuwa sawa?
Ndio.
Yalikuwa yanaonekana kuwa sawa kwa sababu Mungu alijifanya haoni. Lakini sasa kama neema ya wokovu imekufikiria alafu ukaendelea kuabudu mizimu na ibada za wafu na matambiko yaliyokatazwa na Mungu, basi tambua kuwa hukumu ipo na hukumu inakuja.
Ndio. Sawa.
Sasa nataka kurudi hapa kwenye swala la ukoloni na dini ili kuweka mambo sawa sawa isije kutuchanganya.
Ndio.
Kwa sababu kuna baadhi ya watu wanasema kuwa dini zimetungwa na wanadamu. Watu wanasema dini zimetungwa na wanadamu.
Ndio.
Wapo sawa kabisa.
Ni ukweli kuwa dini zimetungwa na wanadamu, kwa sababu Mungu hakuleta dini duniani.
Mhm. Mm.
Hapana, isipokuwa aliuleta ufalme wake huku duniani. Ndio maana ukiniuliza Adamu alikuwa ni dini gani, alikuwa Mkristo, Muislamu, Buddhism au Hinduism, nitakwambia Adamu hakuwa na dini yoyote, ila Adamu yeye alikuwa na ufalme, kwa sababu dini ni mpango wa mwanadamu kumtafuta Mungu, wakati wokovu ni mpango wa Mungu kumtafuta mwanadamu, ambapo wokovu huu sasa ndani ya ufalme ndipo kuna wokovu.
Mm. Mm. Ndiyo. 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 Mhm.
Sasa basi, wakoloni ukumbuke, waliona fursa kwenye dini, wakaamua kuitumia dini kupora mali za Waafrika, kwa sababu walikuwa wanajua na wanaelewa vizuri sana kuwa Waafrika wanampenda Mungu sana.
Mm. Ndiyo.
Kwa hiyo ukiwapa chochote kinachohusiana na Mungu lazima watakipokea, na wao wakaanza kuingiza dhana potofu kwa Waafrika kama vile heri walio masikini wa roho, maana ufalme wa mbingu ni wa kwao.
Mm. Ndiyo. Ni wa.
So wakawataka Waafrika waache kuangalia mali hapa duniani, waangalie mawinguni tu, ndiko kuliko na tumaini lao.
Ndiyo. Mhm.
Shida hapa ndipo ilipokuja kuanzia hapa. Ndio maana nikasema mpango huu wa dini ni kweli, dini zimeletwa na binadamu.
Ah. Ndiyo.
Maana binadamu ndio hao wameleta dini kwa sababu wamekuwa na mpango wa kumtafuta Mungu, na tumewahi kuongea hapa wakati mwingine kuwa dini ni mfano wa mnara wa Babeli, kuwakusanya watu mahali pamoja, ujenge mnara ili wamfikie Mungu, wamtafute Mungu, wakati yeye Mungu anatoka mbinguni anakuja kuwaletea ufalme wanadamu huku duniani.
Mm. Ndiyo. Mm. Ndiyo.
Kwa hiyo ndio dini namna zilivyo, yaani ziko kama mnara wa Babeli ule na Nebukadneza vile anawakusanya watu mahali pamoja, jamani, tujengeni twende tumfikie Mungu.
Mm. Mhm.
Ndio akili sasa iliyoingizwa kwenye mawazo ya Waafrika.
Yeah.
Asa mi niko hapa nataka nimfikie Mungu mbinguni.
Mm.
Yani anasa hizi za dunia mimi sizitaki. Yani anaona kama mtu akifanikiwa ni anasa za dunia.
Mm.
Kwa kwambia mimi sitaki hizi anasa. Ni ile ile akili ya mnara wa Babeli.
Babeli.
Yani twendeni jamani, yani tusifanye maendeleo huku duniani.
Yeah.
Sisi tujenge mnara hapa, twende jamani tukamfikie Mungu huko aliko. Wakati Yesu yeye amerudi huku kutuletea ufalme.
Mm.
Sasa hii dhana wakoloni waliijua.
Mm.
Na walipoijua wakaona hawa tuwatengenezee mnara wa Babeli ili waanze kujenga mnara wa Babeli, waache kuangalia mali zilizoko.
Oh.
Sisi tuchote mali tuje tujenge kwetu.
Mhm.
Ndio maana unaona wao wameendelea vizuri, lakini huku tunaojidai ndio tunamjua Mungu sana, ndio umasikini unatusumbua vibaya mno, kwa sababu ya dhana walitumia dini kupora mali za Afrika.
Ni kweli.
Na hapo wakawa wamefaulu sasa kupitia dini kututawala mpaka leo hii, na bado tunaendeleza hizi dhana, haswa kwa maaskofu na wachungaji wetu kuendelea kuhubiri ujumbe huo huo kwa waumini wao na kuendelea kuwafunga fikra zao.
Mm.
Wanaendelea kuwa masikini kwa kutupwa, na mali za Afrika zinaendelea kwenda nje ya Afrika. Ni kwa sababu dini imechangia pakubwa sana sana sana.
Mm.
Mambo mengi watu wa Kristo wanasema tunamwachia Mungu.
Mm.
Angalia kwa mfano sasa, angalia Biblia sio mbaya, ila wakoloni walitumia Biblia vibaya kwa ajili ya kuwarahisishia mchakato wao wa kulitawala bara la Afrika, kwa sababu Biblia imejaa kanuni mbalimbali za mafanikio, lakini Biblia hiyo hiyo ndio inayoifanya Afrika kuwa masikini sana.
Ndiyo. Mm. Ndiyo. Mm, kweli.
Ni kwa nini? Kumbuka Biblia imejaa kanuni za mafanikio, lakini hiyo hiyo Biblia ndio inayosababisha umasikini wa Afrika, kwa sababu Afrika haikutumika kama kitabu cha kanuni za mafanikio, bali ilitumika kama silaha ya kupiga Waafrika walale usingizi wa kifo, huku mali za Afrika zikibebwa na kupelekwa nje ya Afrika kwa manufaa ya wakoloni.
Ndiyo. Mm. Mm. Mm.
Ukumbuke Biblia ni kama kisu jikoni. Kisu kikinunua jikoni, kazi yake ni kukata viazi, nyanya, vitunguu na vitu vya namna hiyo. Lakini ukiamua kuchukua hicho hicho kisu uende ukamchome nacho mtu, ndio utasikia huyu ana murder case. Murder case ya nini?
Mm.
Alimchoma na mtu na kisu tumboni.
Ndiyo.
Lakini kile kisu hakikukusudiwa. Hayo yalikuwa sio makusudi yake.
Mm.
Na lawama pia hatashtakiwa mtengenezaji wa kiwanda aliyetengeneza kile kisu.
Okay. Ah,
Atakayeshtakiwa ni mtumiaji.
yeah.
Ulikitumiaje kisu cha kukatia mboga wewe ukaenda kumchoma nacho mtu? Ndio atakayeshtakiwa.
Mm.
Na kwenye kesi hizo unasikiaga ziko tu pale mahakamani. Hata ukienda leo utakuta kuna mada kesi, mtu Amechinja mwenzake na kisu, na usikii kile kisu nini, wale majaji wakifuatilia kampuni gani imetengeneza hiki kisu ili sasa tukaishtaki hii kampuni.
Eh. Nyingi. Gani?
No, tatizo sio kampuni, tatizo ni mtumiaji.
Ndio. Kweli.
Kwa the same pia, unajua sisi tumekuwa hivi, lakini hatumlaumu Mungu kwa sababu na watu wengine wasemaga Mungu hayupo, kama angekuwepo si angeona haya mateso tunayoyapitia. Sio kweli, halaumiwi aliyeleta Biblia, ila huyu aliyekuletea Biblia wewe na akaanza kukufundisha vitu vya ajabu ajabu ni vitu vya namna gani? Ndio maana unaona Afrika sifa kubwa ya kuingia mbinguni ni umasikini. Ili uingie mbinguni lazima uwe masikini. Ukiwa tajiri utaitwa majina mabaya ya kila namna, Freemason huyu, mwabudu shetani huyu, sijui ni nini na nini, kwa sababu ndio sifa kubwa ya Waafrika. Kwa Biblia ilitumika kuwapotosha na kuwadanganya Waafrika, ilitumika kusapoti utumwa, kusapoti ukoloni, ilitumika kupotosha ukweli, na kwa sasa Biblia ni chombo kikubwa cha kutengeneza viwanda uchwara kwenye bara la Afrika, na jambo hili si la kufurahia, ila ni la kuhuzunisha, kwa sababu inabidi kuitafuta kweli iliyoko kwenye Biblia na sio kuamini uongo tulioletewa kupitia waliotupotosha kupitia Biblia. Ndio maana tutafute ukweli ulioko kwenye hii Biblia. Je, ni ukweli? Ndio maana nikasema Biblia sio mbaya, lakini ambao wametuletea Biblia wao walikuwa na nia mbaya, hata wao pia hawakuielewa vizuri Biblia. Ndio maana unakuta sisi baada ya kuanza kuichunguza na kuielewa, sasa wale jamaa wale ambao waliletaga, mbona wao kule wana ndoa za jinsia moja, lakini mbona hapa Biblia hapa imekataa hapa? Maana yake tumeanza kuingia kuichunguza kweli. Na ashukuriwe Mungu kule Bwana Mungu ameliinua li Donald Trump na lenyewe limepiga marufuku kabisa mambo hayo ya kishetani.
Ndio. Mwamba huyo hapo.
Ah, huyo ni mwamba kabisa.
Mwamba huyo.
Huyo ni mwamba anayekemea yani hivyo yani.
Yeah. Dunia ilifika mahali hatuna msemaji.
Ndio.
Sasa alitolewa, alafu Mungu akachunguza kati ya wote akaona huyu huyu ngoja tu nimrudishe.
Karudi huyo huyo.
Huyo huyo.
Na unaambiwa Biblia zimeuzwa Marekani sasa hivi kwenye kipindi ambacho Donald Trump ameapishwa, Biblia zimeuzwa kwa 22%. Yani zimeuzwa sana.
Wow.
Maana Bwana huyu amelirudisha taifa la Marekani kwenye misingi sasa ile ya kimungu. Alisema tunataka kuirudisha Marekani kwenye uungu. Lakini unakumbuka huyo aliyekuwepo ambaye sasa hivi ameshastaafu, sikukuu ya Pasaka akaifanya ndio iwe sikukuu ya kusherehekea mashoga, ndio sikukuu yao ya kusherehekea.
Yes.
Umeona? Hebu niambie, yani anataka kuondoa ile uungu kabisa.
Ile hali ya uungu kabisa.
Umeona hiyo Pasaka ambayo sisi ndio tunaamini sasa ndio Yesu Kristo alifufuka, ndio ukombozi wetu, yeye ameiweka iwe sikukuu ya mashoga. Piga chini zote hizo. Na amesema jenda zinazotambulika Marekani ni mbili tu, ni jenda ya mwanamke na mwanaume.
Ni mbili.
Aya, kuna wale ambao walikuwa wamejibadilisha jinsia, walikuwa wanaume wakawa ni wanawake kwenye magereza huko.
Kwenye magereza huko.
Umeona, na wakaenda kufungwa magereza ya kike. Amesema wote rudisha kwa wanaume. Sasa huku ukifika kwa wanaume sijui ni nini kitakachotokea, kwa sababu utajijua mwenyewe.
Utajijua mwenyewe.
Wewe si ulibadilisha.